Shughuli za ubunifu na ukuzaji wa talanta ni njia sahihi ya jamii kujiajiri ili kuweza kujitegemea na kukuza uchumi wao binafsi na taifa. Ili biashara yoyote iweze kukua kama viwanda vidogo na vya kati, ni muhimu kurasimisha biashara hizo ili ziweze kukua bila usumbufu. Kuna wakati katika jamii watu wamekuwa wakilalama kuhusu changamoto ya ajira, jambo linalowakabili vijana ambao ni kundi kubwa kuliko yote nchini. Innocent Msuya anaonesha namna anavyopanda ngazi kwa kutumia ubunifu na kutengeneza bidhaa na kutoa huduma mbalimbali kwenye jamii. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Kijana huyu anasimulia historia yake alipoanzia mpaka kufikia hatua ya utengenezaji wa vyombo vya mbao.
Mimi naitwa Innocent Ino Msuya, niko Keko hapa, Keko Furniture. Najihusisha na utengenezaji wa vyombo vya mbao, vyombo vingi vya mbao natengeneza. Kwenye kujitafuta huku tumefanya shughuli nyingi. Tulikuwa tuko maproducer, tumekuwa madirector wa videos, lakini tukaingia kwenye fani za ufundi ndo tunatengeneza vyombo sasa hivi. Kazi nyingi tumetengeneza za videos, events nyingi za gospel. Tulikuwa tupo na kampuni kubwa ya Cyberpic. Kwenye media tumeingia huko, TV za Sibuka, sijui nini huko nyingi tumeingia, tulikuwa tumefanya kazi. Lakini mwisho wa siku tumeingia kwenye ufundi huu na Mungu amebless, kazi inaendelea, maisha yanaendelea.
Kujikwaa si kuanguka. Ili kutimiza malengo aliyojiwekea, Innocent hakusita kuacha fani ya mwanzo na kujitafuta upya ili kuweza kufikia hatua alizokuwa akizitarajia, kwani vijana wengi katika jamii wamekuwa na uoga wa kuanza upya pale changamoto zinapojitokeza.
Kwenye maisha tunatafuta fursa mpya, tunaangalia kitu gani kinakupa maendeleo na kitu gani ambacho kikifanya hakitokusumbua. Kwenye kutafuta fursa mpya ndo nikaingia hapa kiwandani. Kwa hiyo nilipofika hapa nilikuwa najaribu kutafuta kitu gani nitafanya cha tofauti na mafundi wengine wanachokifanya, kwa sababu mafundi wengine wanatengeneza furniture za kawaida kama vitanda, makabati, yani furniture zote zinatengenezwa, makochi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kutafuta kitu ambacho kitakuwa tofauti na mafundi wenzangu, lakini pia itakuwa ni rahisi kwangu kukifanya. Kwa hiyo kwenye kuanza tunaweza kutengeneza vitu hivi ambao mfano visahani vile ndo nilianza kutengeneza. Kwa hiyo nitengeneza kisahani kile na nini. Kwenye kutengeneza iko watu wa karibu wale kwenye status WhatsApp tunaweka, tuna share. Ukiposti kabati hakuna mtu anakuuliza kitu, lakini ukiposti hichi kibakuli mtu anakuuliza iko umekipata wapi? Maana mtu hajui kama wametengeneza kwa walivyonizoea. Sasa naambia mimi nimetengeneza mimi. Ah, umetengeneza? Wanataka kujua watakipataje au wanataka kuuziwa. So nikaona kumbe nikiweka hivi vitu watu wanaulizia. Kwa hiyo nikaanza taratibu kuongeza kuongeza taratibu, nimeongeza mpaka imefika stage sasa imekuwa ndo kazi. Hii ni fursa. Unajua vijana tunaangalia fursa kwa upande mmoja, labda kwamba ukifanya kitu fulani ambacho kimezoeleka ndio utaonekana kwamba umefanya fursa. Mfano kama hivyo director, mimi nilikuwa naona kule nitatoka kama ni kama kina Nskana, kina director Kenny, kwa hiyo tunapambania huko. Lakini huku ukija huku kwanza ni kama umeanza upya. Kwa hiyo hii fursa mimi nimeona kwamba huku ninaanza kujitafuta upya. Kujitafuta upya natengeneza kitu changu cha tofauti. Kwa hiyo mimi nitakuwa natengeneza brand yangu mimi kama mimi tofauti na watu wengine. Na ndio kitu ambacho kimetokea. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi, lakini wakaniambia bwana, tafuta jina jingine la kazi yako, yani kwamba hili jina la vyombo mbao nibadilishe.
Lakini mimi maono yangu kwamba vyombo mbao ibakie kwamba ni ya kwangu mimi. Mtu akiingia akitaka vyombo mbao anakutana na mimi. Kwa hiyo yani mimi sikuweza kubadilisha. Kwa hiyo mimi fursa nimeangalia kwanza kwenye kitu ambacho nimekitengeneza mimi na kitengeneza na kibuni kibakie cha kwangu mimi. Unaweza ukakuta kuna watu wengine wanatengeneza hizi bakuli, lakini kuna mtu anakuambia kuna bakuli za vyombo mbao. Umeona eh? Hiko ndio kitu ambacho nakihitaji mimi, ndio fursa ambayo nimeiona mimi kuitengeneza wigo mkubwa wa biashara yangu. Yaani ndio naitafuta hiyo fursa. Kwa hiyo bado sasa hivi bado tunajitafuta, ingawa tulipofikia sio haba.
Wakati fulani ubunifu hauna uhusiano sana na elimu ya darasani, kwani wapo vijana waliofanya ubunifu mkubwa wakiwa na elimu ndogo kabisa. Vijana hujidhihirisha kupitia uwezo asilia wa kufikiri, kubuni, usanifu na kufanya uvumbuzi wa vitu. Kipaji kikigundulika na kutumika ipasavyo, kinaleta tija.
Ufundi ni asili yetu sisi, kama ukoo wetu sisi, ufundi ni asili yetu. Kwa hiyo kwenye kujifunza ufundi kwangu haikuchukua muda mrefu sana, lakini pia ubunifu ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kwa kutengeneza kitu lakini kiwe tofauti, hata kama mtu mwingine anatengeneza kiwe tofauti kidogo. Hivi vitu nimejifunza sio chini ya miezi 6 nimejifunza, lakini ndani ya hiyo miezi 6 najifunza huku naonyesha watu. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kwenye mwendelezo kama nafanya, sio kama najifunza, sababu nilikuwa naamini hadi kitu nikikionyesha hivi kwa mtu kwamba kiko vizuri, sijai kuonyesha kitu ambacho kibovu. Na mimi napendelea kazi zangu nikizitoa, kama kuna kazi nimeiona ni mbovu, niko radhi niache nianze tena upya kwa gharama zangu, ila sipendi kutoa kazi mbovu. Kwa hiyo watu wengi walipoona vitu vyangu hawakuwahi kuona kitu kibovu ndani yake. Kwenye kujifunza ni uwezo wa mtu na akili ya mtu mwenyewe kuamua tu kujua. Kwa mimi binafsi nilivyojifunza ni kwa sababu ya tamaa yangu ya kutaka kufanya hivi. Kwani hatua ni kawaida tu kama ufundi mwingine wa kawaida unaofundishwa kutengeneza kabati, unaofundishwa kutengeneza kitanda. Yaani kuna principle ambazo unatakiwa upitie kuzifanya kama fundi. Lazima uelekezwe vipimo, uelekezwe yani vitu vingi vya kiufundi kwanza lazima uvijue, then ndio utaingia kujua hivi. Kwa hiyo watu wengi wanakataga tamaa kwa sababu ya muda. Wanakataa kuweka muda kwenye kazi. Ila ukishaamua, kama umeamua kabisa unaweka muda wako, unaweza ukajifunza then ukafanikiwa. Kuongeza kitu ambacho natarajia ni kuongeza bidhaa, lakini pia nikiongeza bidhaa zangu yani zikiwa nyingi, lakini ziwe na ubunifu tofauti na watu wengine. Sasa hicho ndio kitu ambacho pekee ambacho kitanifanya mimi au kitafanya brand yangu iendelee kukua. Kwa mfano bakuli zangu mimi, watu wengine wanaweza kawa wanapaka varnish, mimi sipaki, lakini watu wanapenda hii kwa sababu wanajua kwamba wakitumia hii kwao hakuna madhara. Unaona? Kwa hiyo mimi natarajia kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye ubunifu wa vitu vyangu mimi, hasa vitu ambavyo havijawahi kutengenezwa. Kuna watu wengine wananishauri, mfano mimi wateja wangu wakija, tukiwa tunajadiliana sasa pale, ananiambia mimi nataka kitu hichi. Nikiangalia kitu hichi sije kutengeneza, lakini kwa muundo ulivyo naweza kukitengeneza. Basi mimi namtengenezea. Then nikishatengeneza ina maana ndo mtaani nishafanya tayari, inakuwa kitu kipya nimekifanya. Na wateja wengine wanaona. Umeona? Kwa mfano sasa hivi kuna design mpya zimekuja za visinia zile, si ndio? Tunatengeneza design nyingi za visinia tofauti ili kunogesha tu, angalau mteja akija kununua kitu au akija kwenye restaurant yako anashangaa, anaona hichi kitu ni cha tofauti. Yaani miaka miwili mitatu ijayo nadhani Vyombo Mbao inaweza ikawa kampuni kubwa, tunatengeneza hata vyombo vya Ikulu. Nafikiria huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi tunapambania kwanza kuhakikisha kazi yetu inaonekana ni bora, kuendelea kuongeza maarifa, lakini kwa miaka hiyo ya mbeleni tutafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu tuna ndoto ya kufanya vitu vikubwa sana, tuna ndoto ya kusaidia na wengine pia wakue kwenye hii tasnia. Kwa hiyo tunajitahidi tunafanya vitu vizuri. Kazi kwa sasa hivi ni nyingi kwa kweli, kazi kubwa ni nyingi ninazozifanya, lakini kwa mara ya kwanza kabisa kuna kazi nilipata ipo Tabata, I mean Mwananyamala. Mwananyamala pale kuna marafiki zangu pale wana restaurant yao Mwananyamala wanapaita Magengeni pale. Yeah. Wako na restaurant yao pale, walinipa restaurant nzima kuifanyia kazi, nikaifanyia sahani, bakuli, yani vyombo vyote waliamua kutumia vya mbao. So ile mimi niliipenda sana. Kila hatua tunaenda nao taratibu, kuanzia hatua ya kwanza mpaka sasa hivi ukienda restaurant nzima inatumia vyombo vya mbao.
So hao ni wateja wangu mfano tu mzuri, lakini kuna wengine wako Zanzibar wanaagiza kila baada ya miezi mingapi wanaagiza, umeona. Kwa hiyo na wateja wengi wa mikoani haswa haswa ambao hatujawahi kuonana, yani hiyo ndo nawahudumia sana.
Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo kijana huyu anatumia kutimiza majukumu yake ya utengenezaji wa vyombo vya mbao.
Kwa sababu hapa ni kiwandani, hapa kuna vifaa vingi vya kufanyia kazi. So ukipata chance, ukiona kifaa kipo, unachukua, unanunua mbao, unatengeneza kitu ambacho unakiwaza kichwani. Lakini pia unajua wenzetu wa China wameendelea, kwa hiyo kule China wanatengeneza sana vitu vya mbao vingi sana vya tofauti, kama hata midoli ya mbao inatengenezwa na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kutengeneza hivyo vitu, ingawa bado level hiyo vifaa sina. Kwa hiyo ndo nimeanzia na hivi, ila kuna huko mbele nitafika tutatengeneza vitu vingi vya mbao ambavyo ni tofauti, havijawahi kutengenezwa. Kitu cha muhimu zaidi ni mbao, mti. Mimi natumia sana mti wangu. Hii ni siri yangu mimi ya kampuni sasa. Ili wateja mje fanye kazi. Mimi natumia mti huu, na huu mti ni mzuri, haupasuki au nini, ingawa kuna miti mingine pia inatumika. Kwa hiyo mti huu lakini pia ni mzuri, natumia, haupasuki. Kama unavyoona hivi, una michoro mizuri, unavutia pia. Unavyoendelea kuweka chakula zaidi ndio unazidi kuvutia, unazidi kung'aa.
Mara kadhaa imekuwa ikiaminika kuwa vijana wanakosa uaminifu hasa pale wanapopewa fursa fulani. Je, kuna ukweli kuhusu hili?
Alafu hiyo ni changamoto ya mafundi wengi wanapitia ya uaminifu. Ila kwangu mimi namshukuru Mungu, swala la uaminifu limekuwa ndo namba moja. Kwa sababu kwanza mimi kwenye akaunti yangu hata ukiingia hautakuta nimeweka bei pale ya vitu. Na ugomvi mkubwa na wateja au niseme ni makomenteta wale wanaokomenti tu pale. Yani wanachotaka wao kuona bei, lakini hawataki kuona kazi. Sasa mimi napenda mtu aje DM, nijadiliane naye, nijue mteja wangu ni mtu aina gani, nijue mteja wangu nikimhudumia nitamhudumia kwa sababu kuna wateja wengine ni wasumbufu. Sawa? Yaani anaweza akakupa hela, ile hela anayokupa wewe anatamani uifanye kazi yake ndani ya siku mbili, siku moja iwe imeisha. Lakini kazi hizi hufanyi hivyo. Umeelewa? Kazi hizi zinahitaji mchakato taratibu. Kwa mfano hii kazi nimeifanya ndani ya wiki moja na umeona, wiki moja na mtu mteja anasubiria kazi yake. Lakini kwa sababu ananiamini na huyu mteja yuko mkoani. Umeona, hatujawahi kuonana, mimi sijawahi kumuona. Ila yeye ananiamini mimi kwa sababu anaona process zote zinazoendelea, namuonyesha kwamba vyombo vyako tumefikia hatua hii, vyombo vyako tumefikia hatua hii. Na kabla hajanipa kazi namwambia kazi yako hii tutaifanya ndani ya muda fulani. Umeona? Sasa mafundi wengi wanachokosea ni kwamba wanaweza akachukua hela ya mteja then hawampi kile anachokihitaji. Hiyo ndio shida ya wateja, ya mafundi wengi na kwa wateja. Ila mimi namshukuru Mungu, tangia nimeanza kazi zangu hizi sijawahi kupata kesi ya mteja kulalamika kudhulumiwa au kufanyaje, hapana. Ingawa changamoto zinatokea, unakuta mtu umeshamtengenezea chombo, umemfikishia kule, anakitumia, anakiharibu, umeona eh? Au anakosea jinsi ya matumizi, sababu hivi vyombo vina matumizi yake, yani na jinsi ya kuvitumia, jinsi ya kuvitunza. Anakosea jinsi ya kuvitunza then vinaharibika, anakurudishia tena lawama wewe.
Kwa namna gani unaweza kutunza na kuhifadhi vyombo vya mbao?
Matumizi ya hivi vyombo ni matumizi ya kama vyombo vya kawaida. Mfano bakuli hili. Bakuli kazi yake ni kuwekea mboga, umeona? Nawekea mboga, makubwa ni ya kuwekea salad. Hizi hapa ni kwenye hoteli kama kawaida tunawekea pilipili, tomato, umeona eh? Hivi hapa ni visinia. Kama kawaida tunawekea mapilau, manini, yani matumizi ni ya kawaida. Sasa kwenye matumizi hayo kuna kuvihifadhi na jinsi ya kuvitunza. Hivi vinahitaji kukaa sehemu kavu kwa sababu ni mti. Hivi ni tofauti ya vyombo vya plastiki au vyombo vya dongo. Huu ni mti. Kwa hiyo unahitaji kitu kikubwa sana ninachokihitaji hapa ni kukaa sehemu kavu. Utunzaji wake ni kukaa sehemu kavu na kwenye kuosha. Unaosha, ukimaliza unavifuta ili viendelee kukaa sehemu kavu, unyevunyevu ule upungue.
Kama unaweza pia baada ya siku 3 au 2 unaweka juani kidogo, vinapata jua, umeona? Unatumia vizuri. Kwa mfano hapa unaona hichi chombo kinang'aa, kiko vizuri kabisa kinang'aa. Vikipauka unachukua tu mafuta, kama ni ya kula ni ya nini, unapaka. Basi vyombo vinakuwa viko vizuri. Ila hatupaki varnish, hatupaki nini hivyo, hatupaki. Kwa sababu ni hatari kwa afya kwa mtumiaji. Ukiweka varnish hapo, ukitumia kitu cha moto ile inaisha. Inapoisha ina maana inaingia mwilini mwa mtu. Ikiingia mwilini mwa mtu ni hatari kwa afya yake. Kwa hiyo tunazingatia pia afya ya mteja.
Katika kukuza biashara, mitandao ya kijamii imekuwa na mchango mkubwa kwa watu wengi kama anavyoelezea Innocent.
Mimi mtandao wa kijamii ndo sehemu yangu ambako natengeneza fursa. Kwenye mtandao wa kijamii pale kwenye Instagram yangu ndo ofisi yangu namba 1, ambako hapo ndo ninapowapatia wateja, hapo ndipo ninapopata marafiki wapya, hapo ndipo ninapopata fursa mpya. Kwenye social media kule ndo ninapo yani ndo sehemu kubwa ya ofisi yangu mimi kiujumla. Yaani nashauri kwamba mitandao ya kijamii tusiitumie tofauti na ambavyo watu wengi wanaitumia, yani kwa sababu kwenye starehe tu, kuonyesha vitu ambavyo havifai, vichekesho nini. Unaweza ukawa unachekesha lakini unachekesha kwa misingi ya kupata kitu. Yaani usitumie mitandao ya kijamii tu kama sehemu ya kupata vitu ambavyo havifai tu, kuangalia vitu ambavyo havifai. Mimi Instagram yangu ndio, kwa mfano mimi ni shabiki wa Yanga, mimi napenda mziki, lakini kwenye vile vitu ninavyovipenda bado nachanganyia na kazi yangu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikatengeneza, kama kuangalia kwenye posti zangu kuna logo ya Yanga pale, kuna logo za Simba. Yaani napenda mpira lakini nimeweka vile vitu ambavyo navipenda. Yaani kile ninachokipenda mimi nimekihamishia kwenye social media, umeona? Kwenye mziki kule napenda. Kwa kila posti yangu mimi ukiangalia utakuta kuna mziki mzuri pale. Umeona, unasikiliza. Yaani ndio vitu hivyo ninavyovipenda mimi. Sasa mtu utakuta anapenda vitu afu na havimpi faida. Kwa hiyo tuangalie vitu ambavyo vinakupa faida au vitakavyo kuingizia faida baadaye. Kwa sasa faida ya kwanza kubwa niliyoipata mimi ni kutengeneza marafiki wapya, kutengeneza nini tuseme wateja wapya, kutengeneza kampuni, kusimamisha kampuni, kwa sababu kwamba sasa hivi nina mpango wa kufungua kampuni iwe rasmi, angalau niwe na vijana hata wawili watatu ambao watakuwa wananisaidia, kwa sababu wateja wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo ina maana hiyo ni faida kwangu mimi kama kijana mdogo, umeona. Lakini tukizungumzia kuhusu pesa pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata, tunakula, maisha yanaendelea, familia inaendelea.
Na hapa anatoa ushauri kwa jamii na vijana.
Kwa sisi vijana na washauri tu kwamba tusikate tamaa, kwa sababu kwa mfano mimi hapa niko chini ya miaka 30, lakini ninatamani kuwa na vitu vya mtu wa miaka 40 ambacho kitu sio sawa. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu mimi nawashauri tusikate tamaa. Yaani kitu ambacho nilichokuwepo nacho, usiogope kuingia kwenye fursa mpya. Yaani ukiona sehemu labda kuna mashamba, unaona unaweza ukaenda ukalima, au ukaona kuna sehemu kuna ufundi unaweza ukajifunza. Alafu fursa kubwa kwa vijana ambao mimi nawashauri ni kwenye ufundi, kwa sababu ufundi hata ukizeeka yani bado unabakia hivyo hivyo. Kwa mfano mimi kwenye udirector niliona kwamba ukiwa director mpaka unakuja kuzeeka kuna vitu ambavyo vitakuacha vya teknolojia. Kwa hiyo baadaye utakuja kuwa tegemezi kwa watu wengine, utashindwa kuvimudu kwenda navyo kasi ile ile, sababu kila baada ya mwaka production inabadilika, kila baada ya mwaka production inabadilika, inakuja vitu vipya. Lakini kwenye ufundi huku unabakia na ile knowledge yako. Ukishakuwa fundi, ukishakuwa unajua kitu chako, hata ukiwa fundi nguo, ukiwa designer, ukiweza design vitu inakuwa ni nzuri kuliko kukaa bila kuwa na ufundi. Hiyo fursa ya ufundi ni nzuri sana. Kwa hiyo nashauri vijana tujitahidi tuingie kwenye ufundi. Ufundi huku kuna maisha ya baadaye. Mimi nawashauri vijana tuwe waaminifu, kwa sababu tusitamani yani mafanikio ya haraka zaidi, tutamani mafanikio kutokana na muda ambao tunauwekeza. Mimi naamini kila mafanikio yanatokana na kile unachokiwekeza kwenye muda. Tamaa ya fedha ya muda mfupi inakuwa sio nzuri. Kwa mimi ninachoshauri wenzangu ni kuwa waaminifu kwenye kile ambacho wanakifanyia kazi. Kwenye kazi yoyote tu, hata hiyo ya kupiga picha, utakuta mtu unalipwa hela zeni hauendi kupiga picha, au unalipwa hela zeni unapiga picha mbovu. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu, kama unafanya kazi nzuri ufanye kazi nzuri ili upate kuongezeka.
Njia ya kwanza kama mtu anatamani kujifunza vyombo vya mbao ni kuwa familia na hayo mazingira. Kwa hiyo kuwa familia ina maana uwe mazingira husika. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, kuna vifaa vinavyohitajika ambavyo ni gharama kidogo, lakini unapokuwa mazingira husika ina maana utakuwa umeshaamua kujitolea kukodisha labda vifaa au kuwa mazingira ya ile kazi. Jambo la kwanza hilo ni kubwa, lakini la pili vifaa ni vya kukodisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi vifaa ni bei ghali. Mashine zinauzwa kuanzia milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo kwa mtu anayeanza ni ngumu kuchukua nayo moja kwa moja kusema anafanya kazi. Mara nyingi sisi tunakodisha vifaa vingine, tunafanyia kazi, tukimaliza inategemea na mtu ambaye unaelewana naye. Mimi naweza nikafika nikakodisha 50,000. Mtu mwingine akafika akakodisha laki, inategemea na maelewano yake ambayo nyinyi mnaelewana na huyo mkodishaji. Kwa sababu kama mtu ni mgeni huwezi kumkodishia kitu kirahisi. Lazima uwe, yani ndio ile ile kwamba lazima uwe familia na mazingira. Then uyazoee mazingira, mazingira ya kuzoee ndio unaweza kupata huduma kirahisi. Ila ukija hivi mwanzo mwanzo inakuwa ni shida.
Vyombo vya habari vina mchango gani katika kuibua vipaji hasa kwa vijana?
Mimi namshukuru Mungu tangia nimeanza nimepata support kubwa sana ya medias. Kwa sababu kazi yangu ilikuwa inaonekana na nilikuwa najitahidi kufanya kazi nzuri ili ionekane. Kwa mimi nawashauri wenzangu tujitahidi kufanya kazi nzuri, then itaonekana kwa nafasi yako, itaonekana. Kwa mfano sasa hivi nimefikiwa na TBC, nishafikiwa na media nyingine zaidi ya 2 nyuma huko, na wote wamenipa support kama ambao mnanigea nyinyi TBC kwa kufanya kazi nzuri. Mimi nawashukuru kwa kuwa nyinyi pia mnasupport vijana ambao wanatafuta na wanafanya kazi kama mama anavyotaka kazi iendelee, na sisi tunaiendeleza kazi na nyinyi mnatusupport sisi kuifikishia jamii. Naamini kwamba kuna wateja ambao wataangalia TBC then wataona na watakuja tena kwangu, wataniambia nimetokea TBC. Mimi nitafarijika kwa sababu nitaona kwamba media ya TBC imenisaidia.
Baada ya yote, Innocent hakuacha kuishukuru serikali kwa kuamini kundi kubwa la vijana na kuwapa mikopo.
Napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kumshukuru Mama Samia kwa jitihada zake anazozifanya kwa vijana, kutupa fursa kama hivi, wengine tunapambana, tunaonekana kwa watu wengine. Napenda kuwashukuru viongozi wote wa serikali ambao wanawajibika na sisi vijana, kubeia mikopo, kugea nini. Fursa kama hizo tunazitumia vizuri, then tunaendelea mbele. Kwangu mimi natamani sana siku nifanye kazi kubwa na serikali, taasisi za serikali, za watu binafsi ambazo zitakuwa zina impact kwa jamii, kwa mfano mashule, kwa mfano ofisi za serikali. Tuna uwezo wa kuhudumia hizo kwa sababu tunachokitengeneza ni kitu kizuri. Kwa mfano ukiwa umetengeneza kitu kama hichi ofisini na anakuja mgeni kutoka Ulaya au anakuja mgeni kutoka sehemu za mbali ambaye anakuja akishangaa tu kitu, anaona kabisa kwamba umefanya kitu cha tofauti. Tofauti na akija mgeni unampa glasi ya kawaida. Na mimi naamini kuna siku nitamtengenezea rais glasi au kikombe.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, natumaini umejifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua namna ubunifu binafsi unavyoweza kukupandisha ngazi kutoka hatua moja mpaka nyingine. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.